Halmashauri ya wilaya Meatu imedhamiria wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari wilayani humo kunywa maziwa yanayotokana na ng'ombe wa kienyeji na kisasa ili kujenga afya zao baada ya kuandika andiko la mradi wa kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka shirika la maendeleo duniani UNDP, na tayari kikundi cha zaidi ya vijana 60 wameanzisha kiwanda cha maziwa chenye uwezo wa kuzalisha lita 800 kwa siku.
Akizungumza mara baada ya kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa kikipitia utekelezaji wa maazimio na shughuli za miradi mbalimbali ya maendeleo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meatu Fabian Manoza amesema kuwa uwepo wa kiwanda cha maziwa ni moja ya chachu ya maendeleo kwa wafugaji kuwa na uwezo wa kuuza maziwa ambayo yamekuwa yakiharibika na kumwagwa kwa kukosa soko, na pia utawapa nafasi kubwa ya andiko lao la kuweza kutekeleza ahadi ya shule zote kunywa maziwa kwa ajili ya kujenga afya za wanafunzi.
Na soko mojawapo tuliolilenga na ambalo tumeliweka kwenye mradi wetu, tunataka shule zetu kwanza za msingi na sekondari zote watoto tuwe tunawapa maziwa. Tutawapa maziwa kama ruzuku, kama wahisani wetu wakitupa fedha hiyo, lakini hilo linakuwa soko kupata kama revolving fund kwa ajili ya kuendesha kile kiwanda. Lakini soko kubwa kabisa tunalolitegemea pia ni kuhakikisha tunawafikia wadau wengi zaidi kwenye mikoa mingine.
Kuhusiana na kiwanda cha maziwa, amesema ipo mikakati ambayo inalenga kwenye ongezeko la uzalishaji, ambapo wakulima wengi wanafuga ng'ombe wa kienyeji na wanapata adha malisho katika kipindi cha kiangazi na kuwalazimu kwa mahama kuhangaika kutafuta malisho, na hivyo maziwa yanakuwa changamoto kuyapata. Kama halmashauri wameamua kuboresha mfumo wa uzalishaji mifugo kwa kutoa elimu na utengenezaji malisho sambamba na uchimbaji wa mabwawa kupitia vikundi vyao.
Hata kama tumefocus kwenye ng'ombe wa asili, lakini tuhakikishe sasa ng'ombe wale wanatoa maziwa mengi. Tutawatafutia mbegu nzuri kwa ajili ya kufanya uhamishaji wa mifugo yao.
Tunataka tujue specific la sasa ni lita ngapi ambazo zitapokelewa na zikafanyiwa kazi.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.